Ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Sadaqa rasulun nabiyul karim. Wa nahnu ala dhalika minash shahidina washakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ayuha al-ikhwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha siku hii adhimu, ambaye siku hii ndiyo imetufanya sisi wote tukusanyike katika sehemu hii. Lakini bila kupoteza muda, kwa sababu dakika zangu ni chache, nimepewa dakika 5, nimepewa dakika 10, kwa hiyo niingie kwenye mada moja kwa moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya niliyoisoma anazungumzia suala zima la kutawalishwa Imam Ali na alayhi salam. Katika aya niliyoisoma Mwenyezi Mungu anazungumzia suala zima la kutawalishwa Imam Ali. Lakini kabla ya kuzungumzia suala hili, nitajaribu kugusa haraka haraka kuhusiana na mitume wengine waliopita. Je, walishawahi kufanya jambo kama hili? Tukiangalia zama za Adamu alayhi salam, baada ya kufika muda wake kuwa ni mwisho, tunaona kwamba alimwacha wasii wake ambaye ni Nabiyullahi Shif. Lakini baada ya hapo pia tunamuona mtume mwingine Nabiyullahi Idris, naye aliacha wasii wake. Lakini sio hivyo tu, tunaona baada ya Nabiyullahi Idris alikuja Nabiyu Nuhu alayhi salam. Baada ya kuja Nabii Nuhu alayhi salam na matatizo aliyoyapata katika miaka yote aliyoishi, miaka 2500, nabii huyu alipofikia mwisho vile vile aliacha wasii. Tunaona baada ya kutimiza mwaka wa 2500 Jibril alayhi salam anamshukia, anamwambia Nuhu kwamba muda wako sasa umekwisha, jaribu kuacha wasii baada yako, kwa sababu dunia hii, ardhi hii haiwezi ikakaa dakika moja bila kuwa na kiongozi wa kimungu. Kwa sababu gani? Hadhi au hadha dunia saufa yandaris, hii dunia itazama. Wa antum hinaidhin shuhada, nyinyi ni mashahidi kwamba dunia hii ipo katikati ya maji. Tunaambiwa dunia imezunguka na maji. Sasa dunia hii kwa kushikiliwa, kuendelea kukaa na sisi kusurvive, kusimama hapa duniani, ni kuwa kiongozi wa kimwenyezi Mungu wa kimungu yupo hapa duniani. Bila kiongozi wa kimungu hii dunia inandaris, inazama. Kwa hiyo lazima wasii au nabii apatikane. Tunamuona Nabiyullah Nuhu alayhi salam anamuacha mtoto wake Sami kuwa ni kiongozi au ni khalifa baada yake. Na alikuwa na watoto wengi toba, alikuwa kuna Hami, kuna Yafath, ni watoto wake, lakini akamchagua Sami kuwa ni kiongozi, ni wasii baada yake. Lakini sio hivyo ndugu zangu, twende haraka haraka. Tunaenda hapo mpaka tunaenda kwa Nabiyullahi Musa alayhi salam. Toka hapo katikati mitume walipita wengi.
Tunafika kwa Nabiullahi Musa alayhi salam. Baada ya kufika kwa Musa tunakutana naye na matatizo aliyopata kwa Firauni. Na dini zote, madhahebu yote wanajua, dini za wenzetu zinajua kwamba Musa ni nani. Katika Biblia ukisoma unakutana na mambo kama haya. Angalia katika Taurati kuhusiana na Musa alayhi salam. Ukitaka maandiko vile vile nitawapa, lakini wakati la yusaid. Sasa Musa akamwacha wasii wake akawa ni Harun. Wasii wa Musa alikuwa ni Harun. Lakini baada ya Musa vile vile tunakuja kwa Isa alayhi salam, bimaarufu Yesu. Tunakuja kwa Isa alayhi salam. Nabii Isa alayhi salam na yeye anakuja anaongoza watu wake katika miaka ambaye aliishi, akakutana Hawarijin na wengineo na Banu Israili na vurugu alizozifanya na mambo aliyoyafanya mpaka kuponya vipofu na vitu kama hivyo katika Bible maujudi. Lakini baada ya hapo anamwacha wasii wake ambaye ni Yusha bin Nun. Anamwacha Yusha bin Nun kwamba ni wasii wake, lakini kwa sababu huyu ndo alikuwa mtume, baada yake atakuja mtume wa mwisho, akaacha na maandiko ili fi baadhi ruus, kuna baadhi za vichwa watu watakapokuja wanapenda kupinga pinga sana, ili tupate maandiko. Akafanyaje? Akaacha maandiko katika Biblia. Soma katika Yohana kuhusiana na utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tunasoma katika Yohana, Mwenyezi Mungu anasemaje? Na mimi nitamuomba Baba, na mimi nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, atakaa na nyinyi hata milele. Yohana ni 14:16. Lakini akaendelea katika Efeso 1:14 akasemaje? Naye huyo mlinzi anatoka wapi? Anatoka Arabuni ya urithi wetu. Efeso 1:14. Huyu mtume huyu anatoka wapi? Anatoka Arabuni. Fungueni Biblia ndugu zangu. Biblia si kitabu tu cha wenzetu, hata nyinyi mnaweza kusoma mkapata mawili matatu. Sasa ndugu zangu, tuingie katika pointi na tumalizie, ni kwamba siku hii ya leo sio kwamba Mtume Muhammad alikuja kuizua zua na kuianzisha anzisha, akaja kumfanya kumshika Imamu Ali, akamshika mkono katika mwaka Hijiria 10, akamshika Imamu Ali na kumtawalisha. Sio kana kwamba ni mambo ambayo ameyazua, hapana, ni kitu ambacho aliambiwa na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana ukiangalia katika maandiko tunaambiwaje? Tunaambiwa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kabla ya kutangaza ukhalifa wa Imamu Ali na alayhi salam alishaletewa wahai. Alipoletewa wahai akaona kumtangaza. Taban, maandiko yapo, ukiangalia katika tafsiri Bibi Aisha alizungumzia vipi kuhusiana na aya hii ambayo inasema balligh ma unzila ilaika. Bibi Aisha akazungumzia vipi? Akasema naam, mtume wa Mwenyezi Mungu, mtume wa Mwenyezi Mungu ulishashushwa wahai kwake kwamba amtawalishe kiongozi baada yake, lakini akawa haona uzito. Katika tafsiri Bibi Aisha anasema hivyo, akaona uzito kidogo kwamba hata watu wataona kwamba anamtawalisha, bwana ni mtoto wake, mtoto wa ndugu yake. Lakini tukiangalia katika maandiko mengine tunakuta vile vile maimam Abu Abdillah anazungumzia hilo hilo jambo kwamba Imam Mtume akaona uzito fulani, ndio maana hakutangaza, akachelewa. Sasa pale baada ya kuwa wamemaliza hija, Wakawa wanachukua msafara, kila mmoja anaenda kwake. Walipofika Ghadir Khum pale, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akajiwa na wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Jibril alayhi salam anashuka, anamwambiaje? Anamwambia, ya Muhammad, balligh ma unzila ilayka min rabbik, fikisha kile ambacho kimeshuka. Kwa nini unataka kuficha ficha mambo? Hebu weka wazi, kuachia wazi watu wajue, usihofu. Mtume anadhihinia kwamba kuna kipindi alishasema kwamba Ali atakuwa kiongozi wetu. Baadhi ya maswahaba wakawa hawajaridhika kabla ya Ghadir Khum. Kuna siku moja Mtume akazungumzia kuhusiana na jambo la ukhalifa. Bwana mmoja anaitwa Nu'manul Fihr. Bwana huyo alifanyaje? Akamwambia, ya Muhammad, we Muhammad, kwamba wewe umetuamrisha kuswali, tumeswali. Ulituamrisha, tumetoka katika ibada za masanamu, tumefuata katika ibada yako. Lakini vile vile umetuamrisha kutoa zaka, tukatoa. Umetuamrisha kuhiji, tukahiji. Na leo tatina bi amrin ajiba, unatujia na jambo la ajabu, unatuambia vile vile leo kwamba mtoto wa baba mdogo wako ndio kiongozi wetu. Malakum kaifa tahkumun? Ikiwa haya unayoyasema yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anishushia adhabu hapa hapa katika farasi yangu. Sa'ala sa'ilun adhabin waqi' lilkafirina laysa lahu dafi' min Allahi dhil ma'arij. Ikashuka aya, yule bwana Nu'man akafanyaje? Akatandikwa pale pale juu ya farasi, akafa pale. Kwa hiyo jambo hili ya Muhammad usihofu, fikisha. Mtume Muhammad baada ya hapo akaswalisha watu swala ya dhuhuri, na baada ya kumaliza kuswalisha swala ya dhuhuri, ilikuwa jua ni kali sana kipindi kile, jua lilikuwa ni kali hali ya kwamba tunaambiwa watu walikuwa wanakata mikono ya shati zao, majoho yao wanafunga katika vichwa na miguuni kutokana na ile harara, ile joto. Sisi hapa Tanzania tunaweza tukaona kwamba joto linaishia nyuzi joto 32 Dar es Salaam, alafu watu wanaanza kuhaha wanakimbia. Hakuna joto. Kuna joto huko Arabuni, kuna majangwa. Nani ameshafika Pakistani hapa? Nenda Pakistani miezi kama hii uone. Nenda pale katika Lahore uone. Tumefika kule tukakutana na kizaazaa kikubwa. Nyuzi joto 52 ndugu yangu. 32 antum hinaidhin tandahishun. 32 tu mnaanza kutatakaun. Sasa ndugu zangu, ile siku ilikuwa jua ni kali kupita kiasi. Lakini pamoja na hilo, kutokana na hii siku ilikuwa ni adhimu, ilikuwa ni siku tukufu, walivumilia wakamaliza kuswali. Baada ya kumaliza kuswali, Mtume wa Mwenyezi Mungu akapandishiwa nini? Akatengenezewa membari. Ni maandiko yako. Mtume wa Mwenyezi Mungu akapandishiwa membari, akatengenezewa membari. Baada ya kutengenezewa membari, Mtume wa Mwenyezi Mungu akaanza kumsabihi Mwenyezi Mungu, na baada ya hapo akawaambia waumini, ni nani bora wa viumbe miongoni mwenu nyinyi? Wakasema la, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndo anayejua. Akasemaje? Akasema hakika Mwenyezi Mungu kwanza ndio mbora, baada ya hapo ni mimi ambaye mimi ni kiongozi wenu nyinyi, lakini baada yangu mimi. Akamshika Ali ibn Abi Talib alayhi salam mkono wake akamnyanyua juu. Katika riwaya inasema mpaka kukaonekana weupe wa makwapa yao, watu wakamjua huyu ni Ali ibn Abi Talib, anatawazwa kuwa nani? Kuwa kiongozi. Lakini Lakini kwa ushahidi zaidi, ukitaka kurejea vitu hivyo, fungua kitabu cha nini, Ibn Asakir, ambaye ni Durrul Mansur, kitabu maarufu Durrul Mansur, juzuu ya 3, ambaye ni ukurasa wa 630 na ngapi, 36, utakutana na mambo hayo. Lakini vile vile unaweza kufungua kitabu cha Jalaluddin Asuyuti. Asuyuti vile vile katika juzuu ya pili anazungumzia suala hili katika ukurasa wa 298. Sio hivyo tu, tukiangalia vile vile katika kitabu cha nani, cha Ashaukani, Sheikh Shaukani anazungumzia mambo hayo katika juzuu ya 3 ukurasa wa 57, na wengineo wengi wengi kupita kiasi. Tukianza kutaja majina hapa tutayamaliza jioni. Kwa hiyo tufupilike na hawa wachache ambao tumewataja. Baada ya hapo, Imamu Ali anafanyaje? Anatawalishwa kuwa imamu. Na ndiyo maana ile aya tuliyosema kwamba Mwenyezi Mungu anaposema kumwambia mtume wake, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilaika min rabbika, kwanza kwamba fikisha kile ambacho umeshushiwa na Mola wako. Ili jambo ilikuwa sio jambo jepesi la kusema kwamba kuna mambo dakika mbili tatu, hapana. Na kwamba unaweza ukasema hapana shekhe, ukiangalia katika tafsiri ya aya hizi au ukiangalia aya iliyokuwa kabla yake, kwa sababu hii ni aya ya 67 Surat Maida, ukiangalia aya ya 66 haizungumzii swala hilo la ukhalifa, lakini baada ya aya chini yake aya ya 68 haizungumzii kuhusiana na swala la ukhalifa. Unaweza ukaniambia shekhe, la, hii jumla Mwenyezi Mungu aliyokuwa anaizungumzia ni tofauti hii. Kwa hiyo hii ni jumla ambayo inahusiana na Mayahudi, maanake alikuwa anazungumzia Yahudi pale, hapa katikati akagusia maswala ya tabligh, chini kabisa akamalizia maswala vile vile ya Mayahudi. Lakini tutakwambia shekhe, kuhusiana na masiala ya Mayahudi, Mtume alishamalizana naye akiwa Maka. Tunaona sisi vita vya, tunaona tuna Khaibar, sijui tuna Fadaki, tuna nini, mambo yale alikuwa anamalizana na Mayahudi na maswala. Alikuwa hafanyi tablighi tena, afikishe vipi? Aanze tablighi, bali akaambiwa hizi kuto kumtawalisha huyu, hii kazi yako uliyofanya miaka 23 itakuwa yote ni habaa manthura, kazi yako haina maana. Kwa hiyo tukiangalia tunaona kwamba aya hii inazungumzia utawala na ukhalifa wa Ali bin Abi Talib alayhi salam. Ndugu zangu, Ahmad wa Ali, ndugu zangu, sitopenda kuwapotezea sana muda kutokana na hichi kichache, naomba turizike nacho na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturidhie na atukubalie kutokana na hichi kidogo ambacho tumekifanya, na sote kwa pamoja Mwenyezi Mungu atatulipa heri, na kila aliyokuwa ni mgonjwa Mwenyezi Mungu amuondolee ugonjwa wake, na kila ambaye alikuwa na tatizo Mwenyezi Mungu amuondolee tatizo lake, na yoyote ambaye ana tatizo ambalo halitibiki kwa baraka za siku hii Mwenyezi Mungu amtolee.